Nilisema siku ya leo lazima tuendelee na ule ujumbe kuhusu kulinda wazazi. Na wazazi wanafaa kufanya nini kwa watoto? Kwa sababu huwezi kuwa mtoto anakuheshimu na wewe hupendi mtoto. Sisi tunafaa kuheshimu wazazi wetu na kuwapenda. Naye wazazi wetu wanafaa kutupenda hata na kutuheshimu, sisi ni watoto wao. Hebu tuangalie katika Waefeso 6 mstari kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Enyi watoto watiini wazazi wenu Kikristo, maana ili ni jambo njema. Waheshimu baba na mama yako. Hii ndiyo amri ya kwanza ambayo imeongezwa ahadi, yaani upate nafaka na kuishi miaka mingi duniani. Huyo ni mtoto. Wakati ambaye anaheshimu baba yake na mama yake, tunaweza kuishi maisha marefu duniani ni kwa sababu ya kupenda hao wazazi kabisa. Na wao wanafaa wafanye nini? Mstari wa 4. Nanyi akina baba, msiwachukishe watoto wenu, ila waleeni katika nidhamu na mafundisho ya Kikristo. Usije ukachukisha mtoto wako ndio ile akupende. Hapana. Lazima huyo mtoto umpende na umlee katika nidhamu na mafundisho ya Kikristo. Ukimwambia mwanangu, ukifanya hili jambo, siku za baadaye utaona madhara yake. Lakini ukiwa ndani ya Mungu, utakaa na wema huyo Mungu milele. Sisi wazazi sasa tunalea watoto wetu namna gani? Huwezi kulea mtoto saa yote unamuita majina machafu, mtoto unamuita majina ya ajabu, na wewe ni mama pale kanisani unaongoza church. Nilisikia mzazi mwingine anaambia mtoto wake, wewe afadhali ningesaa mkate nikukule. Sasa hiyo umeambia mtoto nini? Wewe mzazi umemlea namna gani? Na ni maandiko yanasema ya kwamba katika Wakorintho wa pili 2:3 mstari wa 3, sisi ni barua inayosomeka. Sisi tunasomeka barua kani nao watoto wetu. Tunasomeka barua kani na majirani kwa watoto wetu, kama tunawaita majina mabaya hivyo. Tunafaa tupende watoto wetu upendo, kwa sababu ni zawadi tumepewa na Mungu. Kuna wengine wanalia usiku yote wakitafuta hao watoto naita majina mabaya. Hao watoto wanaona hawastahili. Wewe ukikaa na mtoto badala umpeleke kwa nidhamu, ukikasirishwa na mzee, unaenda kwa wale watoto, unaanza kuwatukana matusi mbaya, unamwambia hizi tabia ni za kina baba yako. Sasa mtoto anajua akikaa mimi ni wa kwa kina baba yangu. Sasa hapo kuna Ukristo gani tunafundisha watoto? Kina baba, msiwachukishe watoto wenu, ila waleeni katika nidhamu na mafundisho ya Kikristo. Mtoto akikosa lazima adhibiwe. Na si ati kuadhibiwa kwa mtoto ati mzazi anachukia yule mtoto. Hapana. Anamweka katika line na mafundisho ya Kikristo, ndiposa akuwe mtoto mzuri. Watoto wake wakuje kupata wazazi wao wazuri ambaye walilelewa na wazazi wao. Sisi tunalea watoto namna gani? Wakiwa kwa nyumba tunawaita majina kani? Tukiwa kwa nyumba. Tukiwa kwa nyumba tunawaita majina kani? Tukiwa watoto wako ukiwa nao kwa nyumba unawapananisha na akina nani? Mungu alikupatia watoto kama zawadi ukiwa peke yako, akakusawadi. Unafaa umshukuru Mungu. Kuna mtu ako na mali, kuna mtu ambaye anapenda hao watoto, lakini wewe hawapendi.
Na ndipo siku nyingine nikanena ya kwamba tunalea watoto yatima. Tunalea watoto yatima. Lakini kuna watoto wengine wanafaa walelewe kwa sababu watoto si yatima, lakini wanakaa kama yatima kwa sababu wazazi walipigana, kila mtu akaenda njia zake, watoto wakabaki hapo katikati wakihangaika, wakidhulumiwa na majirani. Unachukua watoto unapelekea mama mzee nyumbani mchane, anaanza kuhangaika na watoto wako wakitembea. Wewe ni mzazi wa aina gani? Wewe ni mzazi mahali uliko, wewe ni mzazi. Ulizaa watoto ukapelekea mama mzee akahangaika na wale watoto. Na hata ukumbuki kama nyumbani mtu anaendanga anapeleka kitu watoto wake wakule. Kuna umri wa mzazi wako ukifika anataka akule vizuri. Kuna umri wa mtoto wako, mzazi wako ukifika anataka aishi maisha ya amani. Lakini wewe unachukua watoto unawapelekea mama yako na unapotea. Ama ni kijana alienda sana mtoto wa mtu, wakati amesaa naye akaanza kuona sasa ndio sura mbaya, hawezi akamuoa. Anachukua wale watoto anapelekea mama ya kijana ambaye ni mama mkongwe, alafu ndo unatembea na unakuta mama mahali kanisani mahali ni msichana wa praise and worship. Wapi usawa wako? Kuna mtu sahi analia anataka hao watoto. Kuna mtu mahali analia anataka hiyo baraka ambayo umeitupa. Mama mzuri huwa anaanguka na watoto wake. Mama mzuri ni ule hata akianguka wapi ako na watoto wake, na hawezi akadhulumu watoto wake, kwa sababu mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mtoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wewe sasa hilo umemwacha, umechukua mtoto wa miezi 3, umeenda umewekea mwanaume kwa mlango na unaenda. Mahali uliko wewe unafikiria namna gani? Unafikiria namna gani? Kama kuna kitu ambayo ulikosea, enda mbele za Mungu muombe na umwambie akuonyeshe njia utakaoipita, na Mungu atakuonyesha kwa uangalifu mkubwa sana. Zaburi 32 mstari wa 8. Enda mbele za Mungu uombe msamaha. Mungu hawezi kukusamehe kwa sababu Mungu hakuna kitu hawezi akasamehe sisi. Anatusamehe makosa yetu yote. Mstari wa kwanza 32 Zaburi anasema ya kwamba heri yule aliyesamehewa dhambi zake. Heri yule ambaye amesamehewa kosa lake na Mwenyezi Mungu. Heri yule ambaye Mwenyezi Mungu amwekei hatia katika moyo wake. Wewe wakati umepewa zawadi na Mungu, alafu umeikimbia, umeenda na unazunguka bila wasiwasi, wewe unafikiria namna gani? Wakati hata wewe mzee umeenda umezaa watoto mahali, lakini wakati mama amesumbuka na watoto, amesumbuka na watoto, Mungu akawekelea mkono wake, watoto wakakua, wakibarikiwa, ndio najitokeza ukisema sasa watoto ni wangu. Hatufanyi kazi namna hiyo. Hatufanyi kazi namna hiyo. Ndipo zao watoto wakuje wakutii, wajue kuna wazazi wako mahali. Kufa nao watoto kwa njia zote. Na ndipo unaona saa zingine watoto wanaenda nyumbani, wanaenda wanapea mama 10,000, mzee unavinyiwa 500. Kuna mahali ulipitisha hao watu. Rudi kwa watoto wako waombe msamaha. Rudi kwa mke wako muombe msamaha, maisha isimame. La sivyo, chenye kitakuua ni mawazo, kwa sababu ya yenye unaonyeshwa kwa macho, ile ambayo wewe mwenyewe uliwaonyesha. Kuna watoto wanalelewa siku ya leo, wanaamkanga wanauliza mama yao, na dadi alienda wapi? Mama anamwambia nitakwambia wakati utakuwa mkubwa. Wakati mtoto anakuja kukua mkubwa, ndio mama yake anamwambia dadi aliwaachanga mkiwa wadogo. Hiyo ni chukizo nyinyi wazazi.
Mnachukisha watoto wenu. Kuna Mungu katika mbingu ambaye anatuangalia kwa macho. Kuna Mungu katika mbingu anaangalia njia zetu. Kuna Mungu katika mbingu anatuchungulia aone matendo yetu. Kwa sababu Mungu ni wa ajabu, kwa sababu Mungu ni mwaminifu, kwa sababu Mungu ananena ndani yetu, ananena ndani yetu kila wakati, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Wacha tuone katika kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 21, maandiko yanasema ya kwamba nanyi wazazi, wacha tuanzie mstari wa 18. Enyi wake watiini waume zenu, kwani ndivyo apendavyo Bwana. 19. Nanyi waume wapendeni wake zenu na msiwe wakali kwao. Maandiko yanasema msiwe wakali kwao wamama. Wamama wengi wanatoroka mboma kwa sababu ya ukali. Kali, makali ya mzee. Na muwapende wake zenu na msiwe wakali kwao. Wanabebanga mizigo mizito. Na mstari wa 22 na 24. Enyi watoto watiini wazazi wenu daima, maana hiyo umpendeza Bwana. Kutii tu wazazi inampendeza Bwana. Lakini watoto wengine watatii wazazi wakiwa wapi? Wajakufa, wako tu mtaa. Wazazi wa aina hiyo, Mungu nena na wao warudi kwa watoto wao. Nanyi wazazi msiwachukishe watoto wenu, la sivyo watakata tamaa. Watakata tamaa. Waona ni kama hawakusaliwa. Watoto wengine wakipungua macho yao walikutanga kwao ni makonde ya mama na baba. Unakuta mama wiki moja kwa kondoa, hiyo ingine ako nje. Anarudi tu mama anarudingi kwa sababu ya watoto. Lakini kuna bika wakati mwingine inakuwa sasa hapo hapakaliki, ni kama jehanamu. Mungu, naomba uweze kupatia watoto wako urejesho, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba wale ambao wanaokutumainia hakuna siku wataaibika. Usikubali mama aibike. Ni kwa sababu ya kukosa amani kwa nyumba yake, ni kwa sababu ya kukosa amani kwa watoto wake, ni kwa sababu ya kukosa amani kwa mume wake, ni kwa sababu ya kukosa amani kwa mke wake. Kuna wasee wengine hata wanakimbia mboma ni kwa sababu alioa mama mtulivu, lakini wakati amemsalia mtoto mmoja wa pili, yeye ndio amekuwa mwanaume kwa hiyo mboma. Hiyo si kitu kinampendeza Mwenyezi Mungu. Tusimame na watoto wetu na nyumba zetu kiungu, na hakuna siku hiyo nyumba itainama. Na kitu moja ninaamini Mungu, shetani apendi ndoa. Linda ndoa za watu wako Mungu. Mungu, najua shetani apendezwi na mahali kuna amani. Patia nyumba za watu wako amani. Shetani hapendi maombi, na ndiposa unaona wakati umejiandaa, nataka leo kuingia maombi kuombea nyumba yangu, ndio mzee anakuja na vita. Ndio wakati unasema hii wiki nataka kusimama mbele za Mungu kuomba ni kwa ajili ya watoto wangu. Hao watoto wenyewe tu ndio wanakukwasa, unashindwa na kuomba. Kumbuka jambo moja, wewe mama unaingia kwa maombi. Kumbuka jambo moja, wewe mzee unataka kuingia kwa maombi ni kwa sababu ya nyumba yako. Kumbuka shetani apendi maombi na shetani apendi ndoa. Na ndiposa unasikia watu wanauliza, mbona wasichana wa plani ni warembo lakini hawapatangi wa kuwaoa? Shetani apendi ndoa. Shetani anakuja anapindua, badala ya mtu aende apate ndoa, yeye anaingia kwa ndoa za watu kusichokola. Anaingia kuiba baba wa watoto wa watu. Watoto wanabaki wakilia wakiulizanga baba yangu aliendanga wapi? Kumbe roho wa Yezebeli hapa kwa kona alichukua ule baba yake. Kuna Mungu katika mbingu. Wacha mzee kwenda kujificha na huko. Kuja waambie mke wako, mimi leo niliamua kwenda hivi. Watoto watakuwa naelezewa huyu mzee alienda hivi.
Tulinde watoto wetu. Tulinde watoto wetu kwa njia ya Kikristo pamoja na nidhamu. Huyo mtoto akiwa na nidhamu, hakuna siku ataweza kwenda kubomoa ndoa ya mtu. Hakuna siku ataenda kubomoa ndoa ya mtu. Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa sababu wewe ni mwaminifu. Watoto wetu waishi wakitupenda na sisi tuishi tukiwapenda, na neno lako litasimama. Makanisa sitasimama. Neno lako litaendelea likiwa na amani, likihubiriwa mahali panastahili, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye nguvu, kila wakati na kila saa. Ni siku yenye baraka, siku ya leo, ambaye tunaamini ya kwamba watoto ni baraka kwa maisha yetu. Siku ya leo ni siku yenye baraka kwa sababu tumejua ni vile ambaye tunalea wazazi wetu, ndiposa naye wazazi waweze kukaa na sisi kwa amani, kwa sababu wewe ni Mungu. Usikubali wazazi wetu wakalie, usikubali hata watoto wetu wakalie ni kwa sababu yetu. Hapana. Mungu wa mbinguni, usikubali tutawanyishe watoto wetu kwa manyumba ni kwa sababu ya maneno ambayo hayana msingi. Na kuomba Jehova Mungu wa Israeli tukaweze kuwalea kupitia neno lako, kwa sababu wewe ni mwaminifu kila wakati na kila saa. Wewe ni Jehova, na utasiti kuenenda na sisi, utasiti kutuongoza, utasiti kunena na mioyo yetu, utasiti kutuonyesha njia tutakaoweza kuifuata. Huyo mwovu apende asipende, nakaa kujua ya kwamba kuna Mungu ambaye anatenda maajabu, kuna Mungu aishie milele na kuna Mungu anatenda kila wakati na kila saa. Jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe, ewe Mfalme. Siti Jehova Mungu wa Israeli kutulinda, siti kutupatia ufunuo, siti kutupatia amani, kwa sababu amani ni muhimu katika maisha yetu. Amani ni muhimu hata kwa watoto wetu, na inaamini ya kwamba Mungu wa Israeli uko pamoja na sisi, na tutaendelea kujifunza sisi wote pamoja, na Mungu utasiti kutuangalia kwa wema. Asante kwa kutazama mkanda huu, na inaamini ya kwamba utabariki mmoja kati ya wengi. Wacha uitwe Mungu. Mkanda huu uendee kwa kila mmoja katika pale channel ya YouTube. Ni channel yetu sisi wote ambaye tunajua Mungu ako pamoja na sisi kuusikiliza. Huyo mkanda hakuna kitu kingine kiko mahali pale. Ile channel ni kunena neno lake Mungu peke yake, na inaamini ya kwamba Mungu atatupatia nguvu na atatupatia maisha mema, kwa sababu yeye alisema yeye si mwanadamu akanena uongo. Katika kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 19 aliambia Balaamu, aliambia Balak, kaa ukijua ya kwamba mwanadamu, Mungu sio mwanadamu akanena uongo. Aliyesema amebariki hao watu hawezi akabadilika. Na ndiposa naamini hata ukataliwa na watu, Mungu hawezi akakuacha. Hata ukataliwa na wazazi na hujawakosea, Mungu hawezi akakuacha. Wacha uitwe Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu. Endelea kwa pamoja na sisi ukitufundisha, kwa sababu yeye ni Jehova. Wacha uinuliwe, wacha uinuliwe, wacha uinuliwe. Neno lako litaendelea. Amina, amina, amina.